Hao ni wachezaji wa timu ya taifa ya mchezo wa kuogelea ambao wamewasili hapa hii leo wakitokea pale nchini Ufaransa ambapo kulikuwa na michuano ile ya Olympic na Sofia pamoja na mwenzake wamewasili hapa na kuweza kupokelewa na mamia ya Watanzania hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kupata picha za pamoja, na kile ambacho kimetuleta hapa ni kuwapokea. Sofia, pole kwa safari, lakini pia hongera kwa kushiriki mashindano haya. Pengine sisi tunataka tujue experience ambayo mmeipata kwenye michuano hii.
Tumepata uzoefu nyingi sana na tumejifunza vitu vingi. Naweza kusema tumejifunza umuhimu ya miundombinu za kuogelea na miundombinu kwenye mchezo ya kuogelea. Tumejifunza kama techniques nzuri sana kwa sababu kila usiku mimi na Collins tunaenda tunaangalia finali, alafu tunaona watu wanashinda medali, tunaweza jifunza techniques zao na jinsi ya kufanya vizuri kwenye mchezo ya kuogelea. Lakini nataka kusema pia lengo letu as waogeleaji ni kuelimisha jamii ya Tanzania kuhusu umuhimu ya kuogelea na umuhimu ya kutengeneza kama nchi ya waogeleaji kufanya vizuri kwenye mashindano za Olympic. Lakini inabidi tuwe na bwawa la mita 50 kufanya vizuri mno, kwa sababu nchi kama Sweden, the US, the UK wanayo bwawa. That's why wanafanya vizuri sana, kwa sababu sisi tunatengeneza uzoefu tukifika pale, lakini wao wanafanya mazoezi kwenye bwawa la mita 50, wanatengeneza uzoefu nzuri kwenye zile mwaka 4 kujitayarisha kwa mashindano za Olympic. Lakini sisi inabidi tujenge bwawa la mita 50 tafadhali.
Olympic ijayo 2028 Marekani. Pengine ungependa kuona ni mabadiliko gani ambayo serikali wanayafanya kwenye hususan mchezo wa Olympic?
Naweza kusema kwanza asante sana kwa watu wameniunga mkono kufika hapa. Naweza kusema asante Tanzanian Olympic Committee, asante Tanzanian Swimming Association. Lakini pia nataka kusema inabidi kama nilivyosema kwanza tujenge bwawa la mita 50 kwa sababu hatuwezi kufanya vizuri zaidi bila bwawa.
Umezungumzia kuhusu miundombinu, lakini ukiangalia nchi za wenzetu wameenda zaidi ya watu 100 kwenye baadhi ya michezo. Nyie mmeenda wachezaji wawili tu. Haoni hiyo ni sababu pengine mojawapo ya Tanzania kurudi kapa bila chochote?
Naweza kusema that's why nataka kusema watu wengine wajifunze kuogelea kwa sababu hatuwezi kufanya vizuri kama tupo wawili kama ulivyosema, kwa sababu tunataka kupata watu wengi sana kuqualify na kufanya vizuri, na miundombinu itatuwezesha kufanya vile. Ndio. Asante.
Nianze. Ndio. Kwa majina naitwa Collins Philip Saliboko, na kwanza nataka nimshukuru Mungu sana kwa safari ya kwenda kule na kila kitu kilichofanyika kule na kurudi salama. Na matarajio yetu ni mimi na mwenzangu Sofia ni kuvunja zile rekodi kama alivyosema, ni kuset zile rekodi zilizowekwa mwaka uliopita 2016, na tulienda na tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo, na uzoefu tumerudi nao kusema kweli, kwa sababu Olympic ni mashindano ya tofauti kabisa, kwa sababu kuna mashindano mengine ya World Championship, sijui wapi, Commonwealth Games, lakini Olympic ni tofauti sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa nafasi hizi tuliyopewa mimi na Sofia na kocha wangu kocha Alex. Naamini tumewashiriki vizuri sana. Mimi kusema kweli ndio sasa sijapata medali, lakini kama nilivyosema nimeenda kule na nimefanya nilichotaka kufanya, na hiyo ni kuvunja rekodi, kwa sababu mchezo wetu wa kuogelea ni mdogo sana. Yaani kwa nchi yetu tumeanza kushiriki kwenye mchezo wa swimming mwaka 2018, Olympic ya kwanza mchezo wa kuogelea kwenda kwenye Olympic. Kwa hiyo ukifanya mahesabu hapo miaka 4 tulishafanya. Hatukwenda mwaka 2021 ile Tokyo, lakini ndio hivyo tu. Kwa hiyo sisi tuna miaka 4 ya huu mchezo wetu. Kwa hiyo ni mchezo mdogo. Kwa hiyo mimi Ni kuseti ile ngazi, sema tunaendelea mbele. Na nimeenda, nimefanya, nimeshiriki na nimeonyesha kama mchezo wetu unakuwa. Kwa hiyo mimi kusema kweli nimefurahi sana. Miaka iliyopita serikali imetusaidia, ndio. Imetusaidia sana. Kuna mashindano mengine kama ya Angola, mwaka huu niliyofanya pia, na kuna Ghana pia nilifanya, na serikali ilitusaidia sana. Sijui nisemeje, lakini nilivyoenda hivyo Olympic kurudi nacho, na naamini Olympic inayofuata ile 2028 nitafanya vizuri zaidi, nitafanya vizuri zaidi kwa sababu uzoefu nao, kwa sababu kama nilivyosema Olympic ni tofauti sana. Mimi na Sofia tulivyoenda, yani kusema kweli pressure ilipanda. Sijui unasemaje, to feel nervous, na lakini ndio hivyo, ndio mazingira ya kuogelea, mazingira ya mashindano, na nchi zipo nyingi, na unajua kama mimi kulikuwa kuna wavulana zaidi ya 100 tunashindana wote kwenye mbio moja. Na nikaingia wa 70 na ngapi sikumbuki, lakini naamini kwangu mwenyewe nimefanya vizuri. Serikali na tunaomba hiyo support sana, kwa sababu hivi vitu hivi kocha wangu alishasema mara nyingi ni upendo wetu. Kama mazoezi ni sisi tu kuenda mazoezi na ama mashindano mengine ya nje nchi ni wazazi wetu wanatulipia hizi vitu, au kama mimi na sponsors binafsi na wananisaidia sana kusafiri, kutafuta camp nje ya nchi, kama nishaenda South Africa kwa mwaka mzima, ni vitu kama hivyo. Serikali inaweza kusaidia. Na pia jambo kubwa kabisa ni bwawa la mita 50. Kama mlivyoona Olympic mashindano yake ni bwawa la mita 50, na kwa sasa hivi Tanzania hatuna bwawa hata moja. Kwa hiyo na Kenya wanalo, Uganda ni wanajenga sasa hivi, na Tanzania, kwa hiyo hapo tumerudi kidogo, yani tupo nyuma kidogo. Kwa hiyo bwawa la mita 50 litasaidia sana, na sio pia kwa waogeleaji wa hapa, ni waogeleaji wa nje za nchi wanaweza kuja kufanya camp huku, na itatusaidia sisi pia kwa sababu tuna share ile knowledge ya waogeleaji watendaje mbele. Kwa hiyo bwawa la mita 50 naamini ni jambo kubwa sana, wanaweza kusaidia sisi waogeleaji na watajisaidia wenyewe kabisa. Kwa hiyo ni hiyo tu, na watu endelee kusupport kwa sababu na kusupport kwenye financial. Financial ni kama yale mashindano tulivyoenda nje, kuna waogeleaji wengi wanakosa nafasi ya kwenda kushiriki Tanzania kwa sababu hawana ile hela kujilipia. Kwa hiyo waendelee tu kusupport. Asanteni.
Asante. Kwa majina naitwa Alexander Harrison Mwaipasi. Mimi ni kocha wa timu ya mchezo wa kuogelea ambayo ilisafiri kwenda nchini Ufaransa kwenye mashindano ya Olympic ya mwaka huu 2024. Kwa ujumla kama tulivyokuwa tumetoa ahadi kabla tujaondoka hapa kwamba vijana wetu, mchezo wetu Tanzania, mchezo wa kwenye maji huu bado ni mchezo mchanga na tunaendelea kupambana. Hii ni mara yetu ya 4 kushiriki mashindano ya Olympic na tuliahidi kwamba tunaamini kwamba vijana kwa jinsi walivyojiandaa wataenda kuvunja rekodi za wenzetu waliotangulia walioshiriki kwenye mashindano kama haya ya miaka iliyopita. Na hicho kimetimia. Bahati nzuri kwanza wamekitimiza ambao ni vijana wadogo kama mnavyojua, Collins ana miaka 22, mchezaji wetu wa kiume, na mchezaji wetu wa kike ana miaka 17, lakini wameweza kufanikiwa kuipita ile mida ambayo ilikuwa imewekwa na dada na kaka waliopita ambao kwa umri wao walikuwa ni wakubwa zaidi kuliko wao. Kwa hiyo tunaamini tukiendelea kuwatunza Collins, miaka 4 ijayo atakuwa na miaka 25 akiwa ni kijana bado ni mdogo, na Sofia atakuwa na miaka kama 21 kufikia mwaka 2028 ambao ni mashindano ya Olimpiki ijayo. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana, japo unajua kiu ya Tanzania ni kupata medali, lakini michezo ni hatua, lazima kuwe na process. Kwa hiyo tunaamini wakiendelea kukazana kwa jinsi walivyo tutafika pale ambapo kila mtu ni kiu yake. Asanteni sana. Ni ukweli usiofichika kwamba ili ukashindane kwenye bwawa la mita 50 na wewe mwenyewe unahitaji kitendea kazi. Haiwezekani hawa vijana wanafanya mazoezi kwenye mabwawa ya mita 25 alafu kwenye mashindano naenda kukutana na bwawa la mita 50. Lakini sasa kwa sababu ni wimbo ambao tumeendelea kuimba miaka yote, kwa hiyo tunashukuru hata nyie vyombo vya habari ambavyo mnazidi kuitangaza jambo hili kwa wawekezaji, lakini na serikali kwa ujumla. Naamini tukipata bwawa la namna hiyo litatusukuma kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo bado ni kilio chetu cha siku zote kwamba tunahitaji vitendea kazi. Sio kwamba hatuna bwawa la mita 50 tu peke yake, lakini hata hilo la mita 25 hatuna.
Yaani mabwawa hawa vijana wanafanya mazoezi kwenye mazingira magumu sana. Mabwawa tunayotumia hata sasa hivi ni mabwawa ya kuombaomba, ni mabwawa ya mashule. Kwa hiyo hatuna hata program ya kusema tuna sehemu ambayo tunafanya mazoezi ya kueleweka. Shule zikiwa na program zao wanatuambia hamwezi kutumia labda kwa muda fulani. Kwa hiyo sio kwamba bwawa la mita 50 ndio tunalihitaji. Hakuna bwawa lolote Tanzania ambalo ni la serikali ambao vijana wanaweza kufanya mazoezi kwa uhuru na kwa
Kwa jina naitwa Ain Sharif, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Tanzania Olympic Tanzania. Awali ya yote, kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwapeleka vijana wetu salama na kurudi tena salama. Na najua nyinyi wote hapa mmekuja hapa na kujua nini kilichotukwaza kupata medali, lakini mengi yameshaongelewa na vijana wetu kwa hakika wamefanya kazi kubwa, hasa kwa niaba ya chama cha niaba, kwa niaba ya Tanzania Olympic Committee tunapenda kutoa hongera kwanza kwa wao ili kuweza kufuzu kutuwakilisha taifa. La sivyo, kama wasingefanya bidii ya wao kufuzu katika mashindano haya, basi Tanzania tungekuwa hatuna wawakilishi. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya Tanzania Olympic kwanza kuwashukuru kwa jitihada zao ili kuweza kutuwakilisha au kupeperusha bendera la taifa. Lakini mengi yameshasemwa na serikali, tumesikia kwenye vyombo vya habari kwamba serikali mwaka huu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejikita katika kuendeleza michezo na ina ari kabisa kuleta mafanikio katika sekta ya michezo kama tulivyosikia bawa, alafu tumesikia pia kwamba wanataka kujenga uwanja wa kisasa huko Babati katika higher altitude ambayo ni muhimu sana. Lakini pia ningependa kutoa wazo au wito kwamba wale wachezaji wetu ambao walikuwa nje, basi angalau hata baadaye Tanzania tungeweza kuwashirikisha na wao waweze kuleta sifa kwenye taifa letu, na hasa ukizingatia kama tuna mabalozi sehemu zote, basi angalau tungetumia balozi zetu ili kuweza kumonitor mazoezi yao na harakati zao ili kuweza kuleta mafanikio katika taifa letu na kutupa angalau ahueni ya hiyo kiu ambayo imekuwa kwa muda mrefu wa kutopata medali. Lakini na imani kwa hivyo hao vijana walivyoongea na taifa linavyoongea kwamba wamejikita, na tunaombea Mungu ili waweze kupata mafanikio katika 2028 huko Los Angeles, Marekani. Asanteni.